Hivi brother, nimeona nikwambia ukweli, maana wewe ni zaidi ya ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, ila ngoja nikajua cha kufanya.
Unachokisema una hakika, lakini kama ni kweli?
Kiukweli Shem, mimi sina uhakika 100%, lakini nafsi yangu inanisukuma niamini kutokana na tabia ambazo anazionyesha mke wangu, maana amebadilika sana.
Hata mimi nahisi inaweza kuwa kweli shemeji, sababu mume wangu pia ndani kabadilika sana. Ila Shem, utafanyaje sasa kulithibitisha hili?
Usijali Shem, mimi ngoja niweke mtego wangu, kama ni kweli tutawakamata. Pia naomba kwa sasa hivi tushirikiane katika hili na usionyeshe dalili yoyote kwamba umegundua. Naomba kuwa serious, kuwa normal, ukiwa naye cheka, piga naye story, ni kama vile huelewi kinachoendelea. Mimi umenisoma Shem?
Sawa shemeji, mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa hili.
Mimi naomba fanye hivi. Naomba leo wewe lala kwa kuigiza. Jifanye kama umelala usingizi lakini usilale. Alafu ikitokea jamaa katoka, utanipigia simu mimi nije. Na mimi wala sitoingia kazini. Nitajifanya naaga naenda kazini lakini nitakuwa naenda kuzuga tu. Ikitokea katoka tu jamaa, naomba nipigie mimi, nitakuja ili tukathibitishe. Na pia naomba ule mlango mkubwa usiufunge, utegeshe tu ili nitakapokuja nisipate tabu ya kupita.
Sawa Shem, nimekuelewa. Itabidi pia nikupe funguo ya akiba ili ukija upate kufungua, kwa sababu ana tabia kunifungia kwa nje.
Basi sawa Shem, wewe nenda na wewe tuzingatie huo muda. Kuwa tu makini, usimuonyeshe chochote. Sawa?
Sawa Shem.
Alo Shem.
Yes, niambie Shem.
Nasema ukashatoka na mlango kanifungia. Unachofanya hapo njoo faster.
Okay, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Njoo faster Shem.
Okay, sawa.
Jirani, mke wa jirani, jirani.
Wangu chumbani kwangu, kwenye kitanda changu, unafanya nini na mke wangu?
Unafanya kama kile ambacho ulikuwa unafanya wewe kwenye chumba changu.
Nafanya tupishe bana. Nataka kuifinyia kwa ndani kwa sababu ni half time, bado hatujamaliza game.
Kwa hiyo unadiriki kumjibu mumeo hivyo, si ndio? Mimi si mume wako.
Mungu hayuko hapo. Mungu yuko hapo bafuni kwangu.
Kwa hiyo unadiriki kunijibu mimi hivyo, si ndio? Unathubutu kuniambia mimi toka kwenye chumba changu?
Wewe nipishe bana mzima.
Siku.
Yaani ukitaka nikuweke eda, ukitaka nikutoe damu alafu mkeo akale eda kwenye chumba changu. Fanya kama vile unasogea. Ulijifanya mjanja sana wewe kutembea na mke wangu, ilhali unajua kabisa kwako uko hapa. Sasa ni hivi, fanya kama tumebadilishana. Na ninavyokuambia sasa hivi, ishe tule raha zetu. Nakwambia tupishe tule raha zetu, hatujamaliza. Rudi huko huko ulipotoka. Kaendelee na wewe kula raha zako. Na sisi tuache tule raha zetu. Toka Karimu.
Ona sasa umeshaniharibia ndoa yangu, eh? Lakini haya yote umeyataka wewe. Mimi mume wangu bado nampenda.
Hata mimi mwenyewe pia nampenda mke wangu na roho inaniuma vile vile, lakini kaa utambue kwamba za mwezi ni 40 na hii ni 40 yetu ndio imefika hivi.
Wewe ndio ulioyataka kwa kushawishi na pesa zako. Kwani si ungetulia tu kwako? Si nilikuwa nishakwambia sikutaki. Ona sasa ndugu zangu mimi nitawaambiaje? Si aibu hii.
Hata wewe pia hizo hela pia ulikuwa wazitaka, kwa nini ukuzikataa nilivyokupa? Sasa usizungumzie kuhusiana na swala la hela, kwa sababu umesababisha kiasi kwamba nimeshindwa kufanya malengo yangu, mke wangu hajafaidika chochote kuhusiana na zile hela. Alafu bado unaendelea kuongea masuala ya hela.
Yaani Mukary, nashukuru sana kwa kuniharibia ndoa yangu. Na niharibia ndoa yangu alafu sasa hivi unaongea kama unalika maulidi.
Sikiliza nikwambie, sawa, hili limeshatokea, haina haja ya kulaumiana. Kosa ni lako, kosa ni langu, namaanisha makosa ni yetu sote. Sasa basi, acha inyeshe tuone panapovuja.
Oya, mzee baba. Chukua kinyago chako katame kwenye uwanja wako wa nyumbani. Maana umeng'ang'ania uwanja wa watu. Nipishe na mimi kwenye uwanja wangu nitambe na mchezaji wangu mpya. Sawa? Kwa hiyo chukua mabegi ya bibi hayo yenye nguo zake, kila kitu chake huko kwenye uwanja wenu. Tupishe na sisi kwenye uwanja wetu sasa.
Mume wangu, ni kweli mimi nimekukosea. Lakini mimi bado nakupenda mume wangu, naomba nisamehe.
We, ushawahi kuona kuku akichinjwa ili asife kibudu? Sasa ndio mimi nitakuchinja kama kuku. Mimi sina mke wewe, nimeshamaliza. Yaani hapa tumeshabadilishana. Wa kwako huyo, wa kwangu mimi. Haya, tokeni zenu.
Mume wangu, sirudi.
We, chukua mabegi yako, kila kitu chako, toka. Tena nina dakika moja tu ya kumruhusu mtoke. Haya, tokeni. Tokeni. Haraka. Beba na hilo begi lako jingine huko.
Msichana. Mama. Ndani.
Haya. Tokeni, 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 tokeni. Toka, toka, toka. Mama, sasa huu ni wakati wako wa kutamba kwenye uwanja wako mpya. Deka, tamba, hakuna yote atakayekubughudhi. Sawa?
Sijui kwa nini nimechelewa kupata. Huwezi amini, kuna baadhi ya vitu nilikuwa sipati kabisa kwa mume wangu, kama chansi ya kudeka kama hivi nilikuwa sipati.
Naweza nikasema huu msiba ni wa wote, Maana hata mimi kuna muda nilitamani kukaa na mke wangu kama hivi kwa show love, lakini nilikosa. Kuna muda mwingine nilimhitaji, mara seme kachoka, lakini kuna muda mwingine mimi labda nimemtuma, kasema pia amechoka. Kwa hiyo hivyo sasa hivi najihisi furaha sana kuwa naye karibu, kwa sababu vitu kama hivi nilivikosa
Kwa nataka kuniambia mkunaji limemkuta pia.
kabisa. Yaani enjoy mapenzi yangu kwako, deka udekavyo mama, nipo kwa ajili yako kukufurahisha. Isitoshe nimechukua likizo ya wiki nzima kwa ajili ya kukutembezea bakora tu.
Asante sana. Maana bakora yako nitembea ipasavyo. Kiukweli unajua kutembea na miondoko yangu kaka.
Wewe endelea kusagara vinono, maana na wewe umekuandalia nusu matata.
Pole pole. Achukua maji subiri.
Jirani, mke wa jirani, jirani, mke wa jirani, jirani, mke wa jirani.
Da, katika siku ambayo umenifurahisha mamiloni leo, yaani umejifanya nijihisi mwanaume rijali, umejifanya nijihisi mwanaume shababi, kidume cha mbegu. Hakika ile swala nilikuwa nalisubiria sana muda mrefu, lakini haikuwa riziki kulipotoka. Hatimaye Mwenyezi Mungu kaletea riziki hapa kwako. Da, kiamua naenda kuitwa baba. Mungu shukrani kwa kuniona mimi.
Ila nami ninachokitaka kwako, umtunze huyu mtoto wako, tunze na mimi, umpe malezi yaliyo bora ili aje atufae leo.
Yaani kuhusu ile ondoa shaka mama, na kuahidi nitapambana usiku na mchana ili mtoto wangu apate huduma zote anazostahili. Lakini vile vile nitapambana usiku na mchana ili naye mama mtu pia upate huduma zote zinazostahili.
Na
Hakika nitakupenda wewe, nitakupenda na mtoto wangu, nitakupenda leo na nitakupenda kesho.
asante.
Sitaki kukupoteza sana.
Mimi nilijua tu kama una mimba kwa sababu dalili nilikuwa naziona muda tu. Ndio maana nikakwambia nenda kapime. Si umeona sasa?
Ndiyo, lakini sasa inakuwaje kuhusu ujauzito sasa?
Wala usijali. Mimi ninachokuomba wewe za tutasaidiana kulea, kwa sababu hii pia imekuja ni kama bahati kwangu. Yaani niko na mke wangu hatukuwahi kubahatika kupata ujauzito aina yoyote. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, lakini sasa hivi itakuwaje nyumbani kwetu mimi wakisikia hichi kitendo nilichokifanya? Si aibu hii eh? Hivi nitawajibu nini?
Unajua nini? Siku zote uongo ni ushindi wa siku moja na ukweli ni ushindi wa milele. Na huu ni wakati sasa kuambia ukweli ili waweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Huo ndio utakuwa uhuru wetu. Unaonaje?
Sawa, lakini naomba usiwaambie sasa hivi, subiri kwanza.
Sawa.
Kwanza mimi nifurahi kwanza kukutana na nyinyi muda huu, maana isingekuwa muda huu isingewezekanika tena. Nimeona si vyema nihame pasi na kukutana na nyinyi ndugu zangu, tukae tuzungumze kuhusu haya masuala, maana siwezi kuondoka hapa mimi nikiwa nimeacha shida nyingine ikiwa inaendelea huko ndani.
Na Karimu umeanza kuchukua mke wa mwenzio na mwenzio naye akakulipiza. Hili swala sio dogo, hili swala ni kubwa na ni gumu. Lengo la kuwaitisha hapa ni kutafuta suluhu ili kila mmoja akae kwa amani, na hata kesho nikisema nafunga safari na safiri zangu kuhamisha virago vyangu kwenye nyumba yangu, ni wazi huko nyuma hakuna corporation yoyote.
Mimi niseme tu ni kweli bro, sisi ni wakosaji, tumekosea. Hususan mimi ndo nilikuwa namba moja katika hilo kosa ambalo limetendeka hapo. So haina budi kusema kwamba napaswa nisamehewe, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyokosea na hakuna mwanadamu anayetarajia kukosea daima. Ndio maana kukaumbwa pepo na moto, alafu kukaumbwa na mitume kwa ajili ya kutusihi sisi, ya kutukumbusha, kwa sababu tushaitwa insani, tunakosea. Kwa mimi niseme ndugu yangu bwana, hapo kuteleza kwangu na kuingia matope haina maana kwamba unitupe. Kwa unisafishe na bado niendelee kuwa ndugu yako.
Mimi nasema kitu kimoja, suluhu ni kuwaacha wanawake, au hata ukiomba msamaha hausaidii kitu chochote. Hapa kuna mambo mawili ya kufanya, sisi tunaelewana. Bwana wewe Munkar, mwache mkeo amoe Ali, au Ali umwache mkeo amoe Munkar. Jambo la pili, au kila mmoja abaki na mke wa mwenza wake ambaye kamringa, muendelee kulea kila mmoja mtoto ambaye sio ya kwake. Short and clear, viwili vinachagulika. Sijui tumeelewana hapo? Sasa naomba tuanze na wewe ambaye uliokosewa. Ni lipi linalochagulika kwako kati ya haya mawili?
Sasa mimi kaka nashukuru. Hapa kwa ajili ya wala ulivyonipa nafasi ya mimi kuchagua ambaye nimekosewa bwana mwanaume. Bwana kulea mtoto mwanaume mwenzangu ni uongo. Hiyo mimi ninachotaka muache mke, mimi nimuoe nilee naye mtoto wangu. Na yeye nimemwachia mke wangu yule, nataka nimwache amuoe wale mtoto wao. Ili mambo ya kusema ndiye nimrudie mke wangu nilee mtoto wake haiwezekani. Itanichukulia hiyo, bora nusu shari kuliko shari kamili.
Sawa sawa, hilo limenyoka kwako, halina baya. Nirudi kwa bwana wewe Munkar, umesikia hoja ya mwenzio?
Sawa, haina budi kuiunga mkono kwa sababu kila mmoja amefuata kile ambacho alikuwa hapati kwa mwenzake. Kwa hiyo inaonekana mahali alipo mtu ndipo anapostahili. Kwa hiyo sawa, haina shida.
Basi mambo rahisi kabisa. Mimi ninachoomba sasa hivi kila mmoja atamke talaka kwa mke wake nizifikishe, ili tumalize huo mzozo. Mimi hata kesho nikiondoka au nikihama humu ndani, basi nina amani tena. Ngoja nitoe rekodi isikike vizuri, maana toka mapema na rekodi, lakini nahisi ilikuwa haipatikani vizuri. Mutamke talaka kila mmoja kwa mwacha mke wake, mutamke talaka kwa kila mmoja mwacha mke wake, na hii itakuwa ni kumbukumbu kwenye simu yangu, na nyie muwe na kumbukumbu kwa kuwatumia wake zenu talaka zao, ili iwe ni kumbukumbu nzuri, hata wakienda makwao watambulika wameachika. Na mimi nikiondoka humu ndani niwe huru na amani, nikiamini huko nyuma hakuna shida nyingine ambayo inaendelea. Sisi tumeelewana
Sawa, haina shida. Anze nimwache huyo.
Kwani usingeanza tu mjomba?
Nisikilize kijana.
Okay, anyway ni hivi. Mimi kama Mukary namuacha Sikuzani Ramadhani talaka tatu kwanza leo si mke wangu.
Mimi Ali Muhammad Ali, nikiwa na akili timamu bila kushauriwa na mtu, nikiwa na kusudio bila kufuata maamuzi ya mtu, nimemwacha Kijoli binti Nuru talaka tatu, si mke wangu.
hapa? Aswa? Ah, imeswi hiyo. Hiyo imeswi. Hiyo imeswi. Haya. Hili limeisha wazee. Sisi tunaelewana?
Mimi naona lilobaki hapa ni kupeana mikono, kila mmoja akalee damu yake.
Sawa.
Anayofanya si sawa, ni vishawishi waziwazi. Sijui amemwekea dawa ama malezi ya wazazi. Tabia yake inatupa wasiwasi, kama anakosa heshima na mume wake anapambana na kazi, akitoka na chepuka huku nyuma. Ukijua anayofanya sio rahisi kuvumilia, ukijua anayofanya niamini wawezalia. Mwisho ubaya aibu, aibu, aibu. Mwisho ubaya aibu, aibu, aibu. Mwisho ubaya aibu, aibu.